William, unaenda unashughulikia Haiti, unashughulikia Haiti, nchi ya mbali, na hapa Sudan wanasumbuliwa na RSF, Congo wanasumbuliwa na M23. Wewe ni jirani aina gani sasa? We are Africans and Africa is our business. Haiti wache shughulikiwe na majirani zao. Haiti najua iko na majirani. Wewe leta askari wetu wa Kenya, kama ni kudeploy kusaidia watu, kusaidia humanity, ungekuwa unasaidia Sudan, South Sudan, unasaidia Somalia, sio kusaidia au watu wanataka kuchukua Somalia, kusaidia Congo. Hiyo ndio ungefaa kuongelea ukiwa UNGA huko, ukiwa hiyo summit ya UNGA huko US. Sasa wewe unakuja unaenda unaongea mbele ya watu wako na nuclear weapons. Mbona US yenyewe haikutoa askari wake waende Haiti? Si wao wanaweza? Alafu hao askari walienda Haiti, mbona ungetoa waende wasaidie watoto wanakufa, watoto na wamama wanakufa Sudan, hii vita ishe? Mbona haungechukua watu waende wasaidie Kongo, hao Watutsi watolewe wakuwe disarmed, nchi ikuwe sovereign? So there is a fishy issue kwako kusaidia Haiti. Pengine kuna token ulikuwa unapewa ndio unakulia ndio usaidie Haiti. Yes, kwa sababu unajua hapa, hata kwa hii hapa jirani yangu kama ako na shida, siwezi toka hapa kwa jirani niende nisaidie mtu ako mbali na jirani anateseka. Nasaidia jirani juu kwangu kukiungua, yeye ndio mtu wa kwanza kuja kunisaidia. Sasa vile ulichokoza huyu South Sudan, nani atakusaidia hapa Kenya kukiwa na vita? So I think the Haiti thing, hii kazi ya kwenda Haiti, hizo mambo yote hai make sense hata kidogo.